Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Allah
على محمد صلى الله عليه وسلم.
صلى الله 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 على محمد صلى الله عليه وسلم.
Rahika
Kuzaliwa
wote
Mtume Muhammad.
Jina la Rasuli itawa hakika, maradhi takili yote huondoka, mahaba ya kweli yakithibitika, kwani dalili tutaneemeka.
Baina
Na sisi ni ngome sisi na Mtume,
Mtume
sisi na Mtume,
Mtume na sisi,
Wala hatukomi.
Mwenye udeshi anayo alama, Mtume Muhammad ana alama, baina katifai Rasulillah, bega la Mtume ni alama. Vilitoa maji vidole vya Bwana kama mfereji na sisi twasema haturudi nyuma, sisi na Mtume, Mtume na sisi, anayo alama, ana alama, Mtume Muhammad ana alama, baina katifai Rasulillah, bega la Mtume ana alama, Mtume
Waambieni, waambieni wapingao maulidi, waambieni, waambieni wapingao maulidi, hatarini, hatarini, haukomi uhasidi, hatarini, hatarini, haukomi. Hamuoni, hamuoni, kuna kucha kuzidi. Hamuoni, hamuoni, kuna kucha kuzidi. Waambieni, waambieni, wapingao maulidi, waambieni, waambieni, wapingao maulidi. Hatarini, hatarini, haukomi uhasidi, hatarini, hatarini, haukomi uhasidi. Hamuoni, hamuoni.
Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibi albarakat wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wal khairat. Amma ba'd, Mheshimiwa mwenyeji wetu wa hafla hii, mwenyekiti wa Sunni Muslim Jamaat, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, katibu wa bodi ya wadhamini na wajumbe wote wa bodi ya wadhamini wa SMJ, Mheshimiwa katibu mkuu Mr. Wasim Muhammad Chaki, kaka yetu mpenzi wa Mtume Muhammad Haji Hamza Rafiq Pardes, waheshimiwa mliopo meza kuu kwa ujumla wenu, si rahisi kutaja kila mmoja wenu, lakini namuona shekhe wetu wa wilaya hii Sheikh Adam Mwenyipingu, namuona shekhe wetu wa Ubungo Sheikh Maulid Kidebe, namuona shekhe wetu wa Temeke Sheikh Zaile Hassan, namuona makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Muhammad Mawinda, lakini namuona pia Sheikh Manna Rajab Mkonga, mjumbe wa idara ya mambo ya dini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, na naibu mkurugenzi wa idara ya mazingira Ustadhi Abdul Fundi, na wote ambao mliopo hapa kwa ujumla wenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nichukue fursa hii kuipongeza sana SMJ.
Maulidi ya mwaka huu naweza kusema imechangamka sana kuliko miaka yote na yamefana sana kuliko miaka yote, walillahi alhamd. Hata mapambo ukiangalia yamezidi mataa ya kupendeza. Wale ambao waliompamba Mtume insha Allahu taala, naye Mtume atawapamba siku ya Kiyama. Hili ni jambo kubwa sana, na Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri SMJ, Sunni Muslim Jamaat. Mwanzo nilimsikia MC akisema SMG, akasema SMG, sasa hapa unamchokoza Kamanda Muliro. Sio SMG, ni SMJ, Sunni Muslim Jamaat. Kwa hakika muda umekwenda sana na kutoa mauidha, na mimi ni mtu wa itifaki sana, huwa nalinda haki za watu na wakati namna ulivyo. Labda tuishi na aya moja tu ya Mtume Muhammad, aya moja tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja maulidi ndani ya Qur'an yeye mwenyewe. Kwa wale wapingao maulidi waishi na aya hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Sadaqallahu al-azim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amewajieni nyinyi Waislamu mtume ambaye anayetokana na nyinyi. Min anfusikum, kwa maana ni basharun mithlukum, ni mtu kama nyinyi. Wa fi qira'atin min anfasikum, ay min afdalakum. Unaweza ukasoma laqad ja'akum rasulun min anfasikum, kwa maana min afdalakum, amewajieni mtume ambaye anayetokana na wabora wenu. Na wabora wetu kivipi? Li'annahu min bani Hashim, wa banu Hashim afdalu min Quraish, wa Quraishun afdalu min al-Arabi. Idhan Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min afdalakum, ni mtume ambaye anayetokana na wabora wenu, kabila lililotukufu kuliko makabila yote duniani ni kabila la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amewajilia mtume ambaye anayetokana na nyinyi. Tukitafuta kaifiyatul maji, namna alivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekujaje? Ardhi ilipasuka akatoka Muhammad, mbingu ilipasuka akashuka Muhammad. Kaifiyatul maji, namna alivyotujia Mtume sallallahu alaihi wasallam, jaa bimaulidin, alikuja kwa kuzaliwa. Wewe unatafuta maulidi gani tena zaidi ya haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataja mwenyewe ndani ya Qur'an? Kaifiyatul maji, jaa bimaulidi, alikuja kwa kuzaliwa, na ndiyo maana ya maulid. Bi Amina alimbeba ndani ya tumbo lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kasairil auladi, kama wanavyobeba watoto wengine. Akaishi ndani ya tumbo la mama yake kama watoto wengine, akazaliwa Mtume Muhammad kama watoto wengine, akanyonya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama watoto wengine, akakuwa ndani ya Maka kama watoto wengine, akachunga mbuzi Muhammad bin Abdullah, hatimaye anakuja kufanya biashara na Khadija, anakuwa ni mfanya biashara mkubwa, as-Sadiqul Amin. Hatimaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa utume. Hii ndiyo kaifiyatul maji, ndivyo alivyotujia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaa bimaulidin, alikuja kwa kuzaliwa. Na siku ya kuzaliwa kwake yeye mwenyewe aliitukuza kwa kufunga. Alikuwa akifunga katika kila siku ya Jumatatu. Alipoulizwa kwa nini unafunga Jumatatu, akasema yaumun ulidtu fihi wa bu'istu fihi, ni siku ambayo niliyozaliwa na ndiyo siku ambayo nimepewa wahi, utume kwa mara ya kwanza, ni siku ya Jumatatu kama siku ya leo. Alikuwa akifunga kwa nini? Akiadhimisha siku yake ya kuzaliwa, miladihi alayhi salatu wasalam. Siku ya kuzaliwa ni siku muhimu sana kwa kiumbe yoyote yule katika wanadamu. Sikwambii kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, birthday yako wewe, miladuk, Siku yako ya kuzaliwa. Na ndio maana kila mmoja hapa ana cheti cha kuzaliwa ili ajue siku yake ya kuzaliwa, ili aweze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia milad ya manabii kadhaa, Nabiullah Yahya, Nabiullah Isa alayhi salatu wasalam, wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayyan. Na Isa ibn Maryam akajieleza mwenyewe, wasalamun alayya yawma wulidtu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwangu siku niliyozaliwa mimi Jesus Masihi alayhi salatu wasalam, Nabiullah Isa, yawma wulidtu, siku ambayo niliyozaliwa. Hiyo ni milad, ni kuzaliwa ambako Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuzungumzia juu ya manabii mbalimbali ambao waliozaliwa. Idhan kituo cha kuzaliwa kwa yoyote yule, sikwambii kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ulidal huda falkainatu dhiyaun wa famu zamani tabassumun wa sana. Ahmad Shauqi alimzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba umezaliwa uongofu. Yani kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umezaliwa uongofu. Iweje uongofu huo sisi tusiufurahie, sisi tusishereheke kwa ajili ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni haki yetu. Na ndipo Mwenyezi Mungu akaanza kumsifia, azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Yani Muhammad yale ambayo nyinyi yanawapa tabu, yeye yanamkosesha usingizi. Harisun alaykum, anapupa juu ya kuongoka kwenu. Lakini si hivyo, Mwenyezi Mungu akamsifia, anasema bil mu'minina raufur rahim. Muhammad kwa waumini, yani kwenu nyinyi Waislamu, raufur rahim ni mpole kisha ni mwenye huruma. Raufu wa rahimun, haya ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ismani min asma'illah. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifia Mtume sallallahu alayhi wasallam bisifataini min sifatihi, kwa sifa mbili miongoni mwa sifa zake. Bilmu'minina raufur rahim. Irrafa min sifati al-Maula Subhanahu wa Ta'ala, ni katika sifa za Mwenyezi Mungu upole. Warahma, huruma, ni katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini amemsifia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qad wasafahu bisifataini min sifatihi, amemsifu kwa sifa mbili miongoni mwa sifa zake. Amechukua majina mawili akampa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bil mu'minina raufur rahim, kwa waumini Mtume Muhammad ni mpole kisha ni mwenye huruma. Na ukitaka kuangalia huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rafatuhu alayhi salatu wasalam lilmu'minin. Angalieni nyinyi mnajua juu ya salatu tarawih mathalan. Salatu tarawih, Mtume sallallahu alayhi wasallam alijitokeza masiku kadhaa, siku mbili tatu, kuswalisha waumini wa dini ya Kiislamu. Aliwasalisha sala ya tarawih. Siku ya tatu Mtume hakutokea. Watu walikuwa wanakusanyika kuswali pamoja naye tarawih. Siku ya tatu hakutokea. Alipoulizwa, ya Rasulullah, sisi tumekuja kwa wingi, mbona hukutokea ili tuswali pamoja nawe? Akasema, khawfan an yufrada alaikum, kwa kuchelea isije ikafaradhishwa sala ya tarawih ikawa ni lazima kama zilivyo swala nyingine. Hii ni rafa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hatutakii mazito. Hii swala tano tu nanga inapaa. Je, sala ya tarawih ingekuwa ni lazima, hali ingekuwaje? Mtume akutokea kwa kutuchelea sisi, isije tarawih nayo ikawa ni wajib min wajibat, ikawa ni lazima kama zilivyo swala nyingine. Hakutokea. Rafatuhu alayhi salatu wassalam lilmu'minin, hii ni rafa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa waumini. Lakini hata ukimwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam pale alipozungumza na maimamu, tazama namna Mtume hatutakii mashaka, hatutakii tabu na shida. Akawaambia maimamu, enyi maimamu, idha salla ahadukum binnasi falyukhaffif, mmoja wenu anapowasalisha watu basi na afanye wepesi katika sala hiyo, asome sura kwa kiasi. Fa inna fihim adh-dha'if was-saqim wa dhal haja, kwani katika hao anaowaswalisha kuna wengine ni wagonjwa, kuna wengine miili yao ni dhaifu, wengine wana haja zao mbalimbali, wanataka waswali wakafanya shughuli zao.
Wewe unakwenda unasalisha watu salatul maghrib au aljuma, unasoma sura nzima, labda Baqara au An'am au hata An-Naba, basi ikate hata mara mbili, fakhafif. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Angalia hali za watu, angalia wazee huko nyuma, lakini wewe uangalie hali za watu shekhe. Unasali tu unakwenda kwa sababu unajua umehifadhi Qur'ani. La, hii ni rahma ya Mtume. Hawatakii waumini, hawatakii waumini wake Waislamu, hawatakii mazito na mashaka. Akawaambia falyukhaffif fa inna fihim ad-da'if was-saqim wa dhal haja. Tukienda katika rahma tena ndo usiseme wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahsanta. Hii imesema kwamba hadithi na wewe sawa sawa, mashallah.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Tunashukuru sana Sheikh Alhad kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Nilitamani muendelee, lakini wakati hauturuhusu. Na kwa sasa tutamkaribisha mzee wetu Sayyid Abdul Hai, katibu wa wadhamini.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.